Sports Bio kwa afya ya akili ya michezo kila siku.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sports Bio TZ? Leo tupo katika chuo kikuu cha Iringa na niko na miongoni mwa wanafunzi ambao ni wataalamu kabisa kwenye uchambuzi wa mchezo wa mpira wa miguu. Leo kubwa ambalo tumekwenda kuandalia ni kuhusiana na michezo ya mwisho ya ligi ambayo ilichezwa. Wao watakuja na jicho lao au tathmini yao kuhusiana na nini ambacho kimekwenda kufanyika katika viwanja tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vikiendesha michezo tofauti ambayo ilifanyika katika kuimaliza ligi. Kubwa hasa ni bato ambalo lilikuwepo katika nafasi ya pili, lakini kule chini katika kinyang'anyiro cha kuto kushuka daraja. Tutapata tathmini yao kwa ufupi na tutapata kujua nini walichonacho katika kiujumla katika mchezo huu wa mpira wa miguu. Kuwa nasi mpaka mwisho. Hii ni Sports Bar.
Kwa majina ndio Josephat Jafet Maua, mwanafunzi wa stashahada ya habari na mawasiliano chuo kikuu cha Iringa. Na moja kwa moja leo nipo na Idrisa, moja kwa moja tunaenda kuangazia michuano ya ligi kuu ambayo imetamatika kwa hapa siku ya jana. Naam, Bwana Idrisa, habari yako?
Nzuri.
Nadhani Feisal Feitoto kutoka Azam pale, yeye ni alistahili pia kuchukua kiatu hiki licha kwamba alikuwa na mshike mshike na wa uwanjani. Ukiangalia nafasi ambayo alikuwa anacheza tofauti na Aziz Ki, ukiangalia wachezaji ambao wanamzunguka hapo tactical kama wachezaji ambao wanamzunguka Aziz Ki.
Naam, Feisal naye alikuwa anastahiki kupata kiatu cha ufungaji bora, maana nakumbuka kabla ya ujio wa Profesa Nabi kwenye kikosi cha Young Africans, Feisal alikuwa anacheza eneo la kiungo namba 6, lakini baada ya Nabi kutoa Young Africans aliona kiwango cha Feisal Salum na kumhamisha namba akawa anacheza kama namba 10. Feisal msimu huu wake wa kwanza akiwa na Azam amecheza vizuri sana kwenye eneo la namba 10 na hajaonyesha uwezo huo akiwa na Azam, bali alianzia akiwa na Young Africans. So Feisal naye alistahili, lakini na imani Aziz Ki alikuwa na wakati mzuri zaidi kuliko Feisal Salum.
Bwana Idrisa, kwa misimu mitatu takriban mitatu mpaka sasa, ukiacha ya George Mpole kipindi kile yupo Geita Gold aliweza kuchukua tuzo ya ufungaji bora, lakini baada ya hapo misimu mitatu imepita mpaka leo hakuna Mtanzania ambaye ameweza kupata kiatu cha ufungaji bora. Kwa sisi wachezaji wa Tanzania au kwa wachezaji wa Tanzania wanajifunza nini kutoka kwa Aziz Ki au funzo gani ambao wanaweza kulipata kutokana hata alichofanya George Mpole?
Nadhani kuna vitu vingi vya kujifunza sana kwa wachezaji wa Kitanzania, maana limekuwa ni swala linalozungumziwa kwa muda mrefu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, maana ukiangalia wachezaji wa kigeni kuja na kuchukua tuzo za ufungaji bora, mchezaji bora, kwa wachezaji wetu wa Tanzania imekuwa ni ngumu sana. Misimu kadhaa iliyopita George Mpole alijaribu kushindana na kuweza kumfanya Mayele awe kwenye wakati mgumu, lakini kwa siku za hivi karibuni imekuwa ngumu kwa wachezaji wa Kitanzania. So ni kuendelea na bidii za mazoezi na kuwafanya wawe bora wanapokuwa wanacheza kiwanjani na kujiwekea malengo makubwa. Mfano kama msimu huu Feisal amejitahidi kadri ya uwezo wake, lakini imeshindikana mbele ya mchezaji kama Aziz Ki. So kama Tanzania na viongozi wa timu wanapaswa kufanya kila jitihada ili kuweza kupata wachezaji wenye ubora wa ndani ili kuweza kuiweka ligi yetu kwenye wakati sahihi.
Na hayo ndio alikuwa machache yake Bwana Idrisa Muhammad kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mwanafunzi wa astashahada ya uandishi wa habari. Mimi ni wako Josephat Jafari Mahua ambaye nilikuwa namuongoza hapa hapa kupitia kipindi cha Sport Bio TZ. Unaweza kufollow katika page yetu ya Instagram, Facebook pamoja na YouTube Sport Bio TZ kwa ajili ya kupata update nyingi nyingi mbalimbali za kimichezo.
Sports Bio kwa afya ya akili ya michezo kila siku.